Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kuwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Baby Mary, naona mambo lele lele.
Mambo yente yente. Hakuna wa kutukinza sisi. Sisi wa viwango vingine kabisa.
Taifa liliingia kwenye aibu jana, leo mmesafisha taifa.
Tumelirejesha kwenye hali yake ya kawaida. Leo kulikuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa asubuhi ya leo mpaka mchana majira fulani yale ya kuelekea alasiri alasiri. Lakini pia watu walienda wakiwa na masikitiko makubwa. Lakini jioni hiyo wametoka kwenye uchaguzi wakiwa na burudani na shangwe la hali ya juu. Tumerudisha taifa kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kubwa tunawapongeza wachezaji wetu, wameweza kucheza mchezo mzuri, hasa golikipa wetu. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa, wanastahili kupongezwa. Pointi 3 ndio zilizokuwa za muhimu kwa siku hii ya leo.
Kuna watu wamesema bwana Bravo hawana timu, sio nini. Leo hapa watu kidogo wakutoe jasho.
Bravo sio timu mbaya. Nafikiri Bravo ni timu nzuri. Kwenye kundi letu ukimtoa Simba Sports lazima umfuatishe Bravo hapo nyuma yetu. Kwa hiyo ni timu nzuri. Tuliheshimu wapinzani, ndio maana unaona ile goli moja tumeweza kulilinda ndani ya dakika 90. Tulipata goli kipindi cha kwanza, lakini Bravo kipindi cha pili alibadilika, akawa anatengeneza nafasi nyingi. Amepata clear chance kadhaa, amepata penati, lakini huachi kumpongeza Pin Pin Camara Spiderman. Amefanya kazi kubwa. Nafikiri wanastahili pongezi, ni timu nzuri na imepambana, lakini imekutana na Giant Simba Sports ambayo imekuja kivingine msimu huu, iko shirikisho lakini inahitaji kwenda katika hatua ya mbele zaidi. Yeah.
Pin-Pin Camara hajadaka, makele hajatema kadaka. Wa! Unazungumziaje ile penalty? Nipe moment ilivyokuwa wakati napigwa ile penalty.
Wakati napigwa ile penalti kwanza mimi leo kiukweli nilikuwa yani kama siko sawa, kwa sababu toka mechi imeanza, mechi ilikuwa ni attention kubwa, mechi ya ushindani. Kwa hiyo mpaka wanapata ile penalti, alafu sisi tulikuwa tuna goli moja. Mtu anaposhinda ile penalti tayari anarudisha, inakuwa ni 1-1. Amepata penalti, Pin-Pin Camara kaokoa. Ameonyesha uwezo wa hali ya juu, ameonyesha utulivu mpaka kipa anadaka ile penalti, sio jambo dogo. Kwa hiyo tunampongeza. Tulikuwa kwenye attention kubwa kuona kwamba wanaturudisha. Sababu penalti haina mwenyewe, yani penalti. Penalti unaweza ukabahatisha ukadaka au ikakoswa, na kupata mara nyingi ndio uwaga matokeo ya penalti. Lakini mwisho wa siku ametutoa kimasomaso. Tunampongeza sana. Hii imetupa morali kubwa, tumejiona kwamba sisi ni bora sana, tuna goalkeeper aliyekuwa ni wa viwango vingine kabisa.
Deborah Fernandez Mavambo alivyoingia tu game ikachange.
Yaani kwanza mimi niseme tu kweli. Ningelikuwa kocha, sabu yangu ya leo ilikuwa ni ya Debora Fernandez Mavambo, ilikuwa ni ya Lionel Ateba na SGR Mashine Joshua Mutale. Lakini hiyo nyingine ya jioni bahati nasibu ni kati ya Awesu Awesu au kama Mzamiru hivi vile alivyokuja kuonyesha dakika za usoni. Lakini sikuona umuhimu, ningelikuwa kocha nazungumza, sikuona umuhimu wa kumtoa Kibu Dennis. Kati ya Kibu Dennis au Jean Charles Ahoua, mmoja wapo alitakiwa abaki, lakini sikuona umuhimu wa kumtoa Steven Desse Mukwala. Unapocheza na double striker kuna kitu fulani. Steven yule akitokea pembeni, kwanza ana force na ana press mipira mingi, unaona nguvu kazi inafanyika mbele. Kwa hiyo unapomwekea pale mbele Lionel Ateba, lazima magoli yapatikane. Kwa hiyo lakini sikujua kocha amewaza nini. Hayo ni mawazo yake kocha. Kwa hiyo mimi sina shaka, nimepokea ni kocha wangu, nampongeza. Kikubwa ilikuwa ni ushindi na tumeshinda.
Mnatamani Champions League ikifanya vice versa waje huko na nyewe muende kule.
Sisi hatuwatamani, tunajua wale wameenda kutia aibu taifa na ule ni muendelezo tu. Ule ni muendelezo.
Kwa Mjerumani huyo.
Tunawahurumia. Vibaya mno nakwambia.
German machine.
Yaani ule ni muendelezo. Kulitia aibu taifa watalitia aibu sana. Kama walilitia aibu taifa mbele ya Tabora United, ataenda kulitia aibu zaidi mbele ya TP Mazembe Englebert.
Kwa Shamia Mazembe.
Aka, mimi ni Simba Sports Club.
Uzalendo una.
Uzalendo nao, lakini taifa langu linasikitika. Taifa linavyoumia na mimi naumia. Huwezi kuwa mzalendo wakati unaumia, brother. Ni uchungu wale ya juu.
Mmemfanya nini Dube?
Nani? Sisi lini?
Dube anateleza. Dube anateleza.
Sisi na Dube wapi na wapi? Mimi nilimjua Dube akiwa Azam. Alipopataga injury nikasema mpira ndo basi tena, kwa sababu Dube ni mguu pancha, Mguu hospitali, mguu uwanjani. Kwa hiyo ilitakiwa apate recovering ya muda mrefu ya utulivu wa hali ya juu. Lakini ameingia kwenye timu ambayo ni ya mshike mshike. Dube hajazoea kubustiwa. Kwa hiyo ni swala ambalo lazima limuumize saikolojia, kichwa mpaka na mwili kwa ujumla. Yeah.
Na Hamisa Mobetto.
Amia nusu.
Eh?
Watajua wajui.
Lakini watu waseme hawamtaki.
Tusiwazungumzie, si leo tumeshinda, tuzungumzie mechi yetu.
Watu hawamtaki. Watu hawamtaki.
Namzungumzia na watajua wao, watajua wao, watajua wao.
Wanafukuzana.
Si ndo MVP? Wadili naye, wadili na MVP.
Fadili?
Na MVP.
Shukrani bwana Bibi.
Thank you.
Yenu yangu na Last Boni. Last Boni? Umeona?
Nimeona ndugu yangu, nimewaona.
Simba Sports. Wamesafisha taifa.
Wame nini? Achana na hizo story, hawana uwezo wa kufanya hivyo kitu. Wewe bwana, mpira si ulikuwa unaona hali mzuri ndani bwana, watu wanavyocheza, kuwa muwazi. Wewe dakika 10 za mwisho pale watu walikuwa wanashika roho mkononi, Musa Camara kaibeba timu nzima. Mimi sidhani kama kuna cha kuwapongeza. Labda kuwapongeza kwa sababu wamechukua alama tatu muhimu kwenye mchezo wa kwanza hatua ya makundi, sio tu hatua ya makundi, hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Rudia hapo, kombe la shirikisho barani Afrika.
Wameondoka na alama tatu lakini.
Ya, kuondoka na alama tatu, unajua bwana, kuondoka na alama tatu kombe la shirikisho barani Afrika ni vitu vya kawaida. Hata Bravos walivyokuwa wameanza na walivyomaliza ni vitu viwili tofauti. Wewe mwenyewe ulikuwa unaniambia, "Hey, Simba wawe makini hapa, muda wote wanaweza wakasawazisha." Lakini mwisho wa siku wameweza kuchukua majamaa alama zote tatu muhimu. Acha wajinasifu, wajisifie, wajimalize, kwa sababu mtani wao sisi Yanga jana tulizingua, lakini ukweli usiopingika, pengine mchezaji mmoja tu thamani yake wa El Hilal Omdurman, unachukua kikosi kizima cha Bravos na kocha wao kwa ujumla, una terminate contract zao, unaenda kuanzisha timu yako. Kwa hiyo usifananishe Bravos na El Hilal Omdurman. Simba hata wanajua daraja la El Hilal ni kubwa vibaya mno kulikompea na Bravos. Bravos ni timu ya kawaida na Simba amepata alama tatu dhidi ya timu ya kawaida. Kwa hiyo ndugu yangu Ali Mzuri, mimi sina comment yoyote ya kuwasifia wa majamaa. Labda kama nyinyi mtawapongeza kwa kuchukua tatu muhimu kwenye kundi, sawa, lakini mimi kiuchezaji, kwa jinsi walivyokuwa wanacheza dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, sina cha kuwasifia zaidi tu ya Musa. Kama unajua bwana, miongoni mwa watu ambao wameninyima furaha kuondoka nao kwenye uwanja ni Musa Camara. Kuna vitu vingine atakuwa aache bwana. Kuna saves nyingine atakuja ateguke nyonga. Mchezaji mwenyewe huyo huyo akifungwa mechi moja, kiongozi anashuka kule anamuita mara tatu mfululizo, anaanza kumwambia ameuza mechi. Alafu anasahau dakika mbili anaenda kusave vile. Atakuja ateguke kinyonga nini sijui nini kinaitwa nini hichi? Kiuno nyonga, kumtibu. Si anamwona mwenzie yule alisajiliwa Jefferson, sijui Jefferson, sijui nani yule alitajwaga pre-season akaumia akaachwa huko huko Dubai. Kwa hiyo kuna moment nyingine atakiwa kupaswa kujituma kiasi hicho, kwa sababu kuna nyakati anajituma na bado wanakuja wanamwambia anauza mechi na wanamuita mara tatu. Mi kila siku nakwambia no wonders kombe la shirikisho, kama timu yako haitafika fainali, haitachukua kombe na kuja nalo Tanzania, hakuna jipya kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio maana mimi nawashangaa wa jamaa. Nilikuwa namwambia mchambuzi pale, nilikuwa namwambia haya mashindano ni ya CAF, lakini hauwezi kuyafananisha na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mimi nakupa siri. Goli moja la offside klabu bingwa ni hat-trick ufunge kombe la shirikisho barani Afrika. Goli moja la offside klabu bingwa ligi ya mabingwa barani Afrika ni hat-trick kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe ulikuwa unaona jana watu wanavyocheza zile nginja nginja. Leo ulikuwa unaona kabisa kama ligi kuu ya NBC tena ambayo ni timu ambazo za daraja la kati zinacheza. Kwangu mimi ni mashindano ambayo kama Simba hatafika fainali, hatachukua medali za dhahabu na kombe, Yanga tushafanya kila kitu. Kwa sababu unaweza kumsifia huyo Musa Camara amesave penalty, Djigui Diarra asha save penalty kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa wewe utasifia kitu gani? Yaani humu no wonders. Kama watacheza fainali sawa na watachukua kombe, ila kwenye hizi mechi nyingine sina cha kuwasifia kwa sababu ni kombe la wadhaifu, ni kombe la watu waliofeli. Wale Bravos nasikia ligi yao sio wako wa sita. Wale Marumo walifika mpaka nusu fainali wakaenda kushuka daraja ligi kuu ya South Africa. Sasa utasema hayo mashindano, utasema hiyo futui. Hili ni kombe la hovyo, ndio maana mechi dume zilikuwa jana, mechi za kawaida kawaida zipo leo. Wanaongea sana kuhusu Yanga kufungwa, lakini tunawaambia tu ukweli, Yanga hii tumefungwa mara tatu mfululizo, lakini shughuli yetu wanaijua. Hata majamaa shughuli yetu wanaijua. Kwenye msimu huu ambao mnasema Yanga ina wazee, Yanga sio wachezaji wamechoka, ndio msimu ambao mpaka sasa hizi tushawafunga mara mbili. Tumewafunga kwenye ngao, tumewafunga kwenye ligi kijiri kajiweka. Kwa hiyo mfamaji haishi kutapatapa, ndio maana wanafurahia Anguko la Yanga, wao wanaweza kuibit quality ya Yanga, wakiomba mechi na Yanga wanaweza kushinda. Kama huwezi kushinda dhidi ya Yanga, usicheke Yanga. Tabora kweli hatucheki na hakuna maumivu nimeyapata msimu huu. Jana wako watu wengi wa Yanga wameumia, wengine wamelia na kocha, wengine wamelia na Aziz Ki, wengine wamelia na Kibabage. Kuna watu wameenda mbali zaidi, wamelia mpaka na Engineer Hersi. Sasa unaanza kufikiria huyu mtu amelia na wachezaji, amelia na kocha, amelia na uongozi. Alikata tiketi kuja uwanjani kufanya nini? Kwa sababu anakuambia engineer hakuna kitu. Anakwambia kocha mpya hajui, anakwambia Kibabage hakustahili sijui kucheza Yanga, Aziz Ki sijui kiwango kimeshuka. Ulikata tiketi ya nini kuja uwanjani? Kama ulikuwa unayajua yote na unaipenda hii Yanga, ungebaki kwenye burudani kwa wote huko Azam TV. Kwa hiyo kwangu mimi ni mashabiki wa hoya hoya. Na msimu huu ndugu yangu Ali Mzuri, utaona wale mashabiki bendera fata upepo, utaona wale mashabiki mandazi, utaona wale mashabiki ambao mimi napenda kuwaita vishandu. Haiwezekani timu ipoteza mara mbili tu mfululizo, mara tatu mfululizo, unatoka unatukana. Man City jana ameenda mechi ya 6 bila kupata ushindi. Mashabiki wanapongeza wachezaji wao. Mashabiki ukifuatilia kwenye Sky Sports kila anayehojiwa anakwambia tu kocha anapitia kipindi kigumu, timu yao inapitia kipindi kigumu. Anatokea shabiki mmoja huko Mbagala, tiketi ya 3000, anatukana timu nzima. Mimi nadhani wale mashabiki hawapaswi kuigwa. Tunaenda Ruangwa kwenye mchezo mgumu, najua Mgunda kwanza hataki kufungwa na Yanga na anatuchukulia Yanga kama mahasimu, na Mungu wako katika hali mbaya, anataka kufufukia kwa Yanga. Yanga saizi ameshakuwa kama lango la jiji, kila mtu anataka kuingia, lakini hiyo situation haitakubalika. Yanga hii haifungwi mara 4 mfululizo. Tulisema haifungwi mara 2 mfululizo, tukafungwa ya 3. Lakini nakuhakikishia mimi binafsi, kama Yanga atafungwa mara 4 mfululizo, itakuwa ndo mechi yangu ya mwisho kuja uwanjani kuisupport Yanga. Shabiki wa kweli ya lefti kwa kusema kwamba timu imekosa matokeo asije uwanjani. Lakini kwa Yanga hii, kwa wale wachezaji ambao tumewasajili, kwa yule kocha, benchi la ufundi zima, uongozi ulivyo, hatuwezi tukapoteza michezo minne mfululizo. Na kama itatokea tumepoteza na mchezo wa Namungo, sasa itabidi kikao kiitwe kizito, watu waondoke. Yanga hii sio kufungwa mara 4 mfululizo, watu wabaki wamerelax, wachezaji wabaki wamerelax. Yanga hii tushafukuza timu nzima na kukumbusha 80 na ngapi sijui, tushafukuza timu nzima tukaanza upya. Sasa hatutakubali Yanga hii ifungwe mara 4 mfululizo. Mimi binafsi siko tayari kuona timu yangu inafungwa mara 4 mfululizo, bado naendelea kuja uwanjani kuisupport. Hata wachezaji wa Yanga sasa hizi wakija uwanjani watakuja kwanza kutuaminisha mashabiki kabla ya kutafuta matokeo ya alama tatu muhimu. Kwa hiyo tegemea kuona mchezo mgumu. Inshallah tukutane pale Ruangwa mapema sana. Mimi kesho asubuhi tu tunaondoka Yanga influencer wote tunaenda kuweka mazingira vizuri. Kwa hiyo tukutane pale kuangalia mapambano ya pointi tatu. Hizi tatu ndugu yangu, hata ulipokuwa unakuja uwanjani ukaniambia Simba anacheza mashindano mepesi sana atapata alama tatu. Kwa hiyo hakuna surprise yoyote.
Mimi ndo nimekwambia.
Oh, naweza nikamuuliza maswali.
Wewe ulikuwa unaniambia pale ukaniambia Lastborn umekuja tu kujisumbua.
Naweza nikamuuliza maswali.
Mpaka nikasema da, ndugu yangu ali mzuri, mbona kama sio kama anataka kuniua kiasi hicho.
Nikamuuliza maswali
Ni wa kuniambia kweli nakuja kuangalia kitu ambacho matokeo anayo. Mwisho wa siku ndugu yangu kweli haya Simba wamechukua alama tatu, lakini pira lao umeliona la mashaka mashaka.
Kevo.
Sikiza swali.
Kevo, kitu gani kinakufanya uamini kwamba kocha uliyemsajili ni kocha mzuri?
Kitu gani kina
Kufanya uamini kwamba kocha uliyemsajili ni kocha mzuri kuliko Gamondi.
kwenye mechi yake ya kwanza ya jana? Gamondi alivyokuwa anaikochi Yanga ni kama mbinu zilikuwa zimeisha. Hata hali mwenyewe ulikuwa shahidi, ulikuwa unaniambia da, Gamondi amekuaje? Mbinu zilikuwa zimeisha za kocha wetu. Mwisho wa siku tukawa tunapoteza. Wachezaji walikuwa washamchukulia kawaida kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku anapokuja kocha mpya, yule ni kocha ambaye ana viwango. Ndugu yangu, kwa nini makocha wa Tanzania hawafundishi South Africa?
Kwa nini Kevo? Kwa nini Kevo hutaki kuamini?